Okay, jina langu naitwa D The One. Leo hii nakuja kukuonyesha jinsi ya kuvua sauti katika beat. Manake ikiwa unahitaji beat kuweza kuitumia kwa matumizi yako mengine, lakini beat hiyo ikawa ina sauti ya mtu mwingine. Let's say kwamba unahitaji beat ya Diamond Platnumz lakini muna sauti yake. Kwa hiyo je, ni vipi unaweza ukatoa sauti ya Diamond na beat unaweza ukaivua ikawa ni beat ya kwako wewe mwenyewe? Sasa leo hii naenda kukuonesha jinsi ambavyo tutaweza kuivua beat hiyo na ukaweza kuitumia kwa matumizi mengine yoyote ambayo unahitaji. Kitu cha kwanza ambacho unahitajika kuwa nacho ili uweze kuvua beat yako, unahitajika software. Na software hiyo inaitwa Virtual DJ. Na Virtual DJ inatakiwa kuanza Virtual DJ ya 8 kuendelea ya 9 na kuendelea nyingine. Okay. Kama tunavyoiona programu yetu Virtual DJ yetu ndio hii hapa, na hapa tutaenda kuweka au tutaenda kuonesha namna gani tunaweza tukaivua beat, tutaweza tukaivua sauti beat yetu ambayo imeweza kufanywa na msanii mwingine. Mfano tuna kazi yetu hii hapa Diamond Platnumz ambayo inaenda kwa jina la Jeje. Nyimbo inaitwa Jeje. Lakini nyimbo hii tunaihitaji sisi beat yake tuweze kuitumia kwa matumizi mengine. Pengine nahitaji na mimi niimbe, pengine nahitaji nimtumie mtu ende akafanye beat ya graduation. Kwa hiyo nitafanyaje? Kwa lazima nitumie Virtual DJ ili niweze kuivua sauti beat hii. Kwa nitaidrag na kuingiza katika Virtual DJ, nitaiweka hapa upande wa A. Kitu kingine, Virtual DJ yako inahitajika iwe ni Virtual DJ kuanzia ya 8 kuendelea juu, na katika Virtual DJ ya 8 upande huu wa padi itakuwa kuna neno linaitwa Steam, na neno hili Steam ndo litakuwezesha wewe kuweza kuvua sauti, kuweza kuvua beat, kuweza kuvua kiki. Yaani unaweza ukavua kitu kimoja kimoja ambacho unakihitaji katika kazi yako unahitaji kuitumia. Kwa hiyo kama kazi yetu sisi ya Diamond Platnumz hii hapa tukiplay unaona inavyosema.
Jaja, baby, Jaja, your booty, Jaja.
Lakini tukija upande huu wa stem tukitoa vocal hapa utaona ina play hivi. Kwa hivyo maana yake sauti imeweza kutoka, na pia una uwezo wa kupunguza ile, tuna uwezo wa kupunguza, tunasema kwamba ni ile saturation ya sauti, tunaweza tukaipunguza tukaifanya ikawa ya kawaida tu, au tunaweza tukaipunguza kwamba sauti inasikika kwa mbali, isisikike kabisa. Ni wewe ni vipi ambavyo unahitaji. Kwa hapa kuna sehemu imeandikwa bleed, kwa unaweza ukapunguza asilimia za bleed hizi. Kama hapa iko 50, kwa maana yake beat ya asilimia 50 na sauti asilimia 50, unaweza ukapunguza unavyotaka. Kwa kama hapo bleed ipo 0, maana yake sauti imetoka kabisa, hamna sauti, hamna hata chenga hata moja hapo. Ni hivyo tu kwa leo, tuonane katika video zijazo. Jina langu naitwa D The One.